Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona bwana, tunaona kuna bidada hapa anapigwa kibao hadi sio poa bwana. Bidada anashangaa, hey, nimepigwa kibao kivipi? Huku mwanamume anafurahi kinoma noma bwana. Sasa mama akaranizoea kudadeki zake, kama maskini akanijui mimi. Mtembezee kichapo huyo kudadeki zako, piga huyo. Nilimwambia kukija wewe hapo lazima ataisoma namba. Bidada alimpa kofi, akamwongezea lingine. Afu uweze amini akampa washi la kufungulia mlango. Bidada akakata moto pale pale. Aisee, unaambia bidada ni noma bwana, alitembeza kichapo hadi mtu akawa amekata moto pale pale. Akamwambia njoo hapa nawe mama. Aisee, unaambia mwana mama alitoka nduki hadi sio poa bwana. Hebu twende tukaianze picha yetu tuweze kujua hawa ni wakina nani na ilikoje kweje mpaka anatembezeana kichapo hapa bwana. Say noma sana. Basi bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona nani? Tunamuona hapa kuna mshikaji akawa anaingia zake hapa ndani bwana. Wakati huo kuna mwanamama hapa alikuwa amelala zake, na moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa amemwamsha nani? Amemwamsha yule mwanamama bwana. Mwanamama akawa ameweza kuamka pale, lakini huwezi amini kwamba mwanamama akawa analia zake pale, na alikuwa anadai kuwa mkwe wake anamtesa kinoma noma, ambaye ni nani? Ni mke wa mshikaji bwana. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Rafael bwana. Huyu mshikaji huwezi amini kwamba huyu hapa ni nani? Ni mama yake. Lakini ndio hivyo, ametoka zake kazini na anarudi anakuta mama yake analalamika kinoma noma, anadai kuwa mke wake na mshikaji anafanyaje, anamtesa hadi sio poa bwana. Mshikaji ni mstaarabu na ni muungwana kinoma noma. Alichokifanya ilibidi amnyenyue mama yake pale na ampeleke wapi? Ampeleke ndani, aende akapumzike bwana. Yaani nimekwambia vyote hivi lakini bado uende kumtembezea kichapo mkako. Sio uende kumtembezea kichapo bwana. Wewe unaniacha mamako niendelee kuteseka hapa kisa huyu mwanamke. Lakini mshikaji akamwambia mama, hebu inuka bwana, uende ukapumzike. Hapa sio mahali pa kupumzika bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwa mwana mama akamwambia kama unataka mimi niende kapumzike inabidi uweze kunibeba. Maana wakati mtoto nilikuwa nakubeba, kwa na mimi inatakiwa nibebe siku ya leo hii bwana. Sasa unamwambia mwana mama ni njuje kinoma noma. Mshikaji anampenda kinoma noma mama yake bwana, ibidi moja kwa moja aweze kufanyaje? Aweze kumbeba. Na mama alikuwa ni mzito balaa bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani vicha asubuhi tunamuona bidada anaenda kwa jina la Loni bwana. Siwezi amini kwamba bidada ndio mke wa nani? Ndio mke wa mshikaji. Na mshikaji alikuwa anamwambia hapa, kwani ulimfanyia vile mamangu siku ya jana bwana? Na mamangu anadai kuwa unamtesa sana. Bidada ibidi amwangalia sasa, jamani, anadai mimi namtesa? Akamwambia ndio, nimeona jana mamangu analalamika kinoma noma na amelala zake kule sebuleni, anadai kuwa wewe unamnyanyasa hadi sio poa bwana. Bidada akashangaa. Sasa kivipi jamani? Hivi mamako ana shida gani? Na kwa nini ananifanyia hivi mimi jamani? Nimemnyanyasa mimi saa ngapi? Na sijui kama alikuwa amelala sebuleni. Mshikaji akashangaa akasema, basi bwana mke wangu tuweze kuachana na hayo mambo bwana. Si unajua tena mamangu ni mkorofi. Bidada akamwambia usijali mume wangu bwana, mimi namjua vizuri mamako. Anipendi hata kidogo bwana. Kwa hiyo siku zote huwa anafanya visa. Mimi niweze kufanya niweze kuachana na wewe na niweze kuondoka kwenye nini? Kwenye hii nyumba bwana. Kwa hiyo vitakuwa ni moja ya visa vyake hivyo. Basi bidada kama ametoka pale kuendelea na nini? Kuendelea na shughuli zake bwana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mwanamama bwana. Sasa mwanamama anaenda kwa jina la Chioma na hapa alikuwa anakunja zake nguo. Wakati huo tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa Loni akawa amefika akamgongea pale mwanamama. Mwanamama akasema wewe nani unayenigongea saa hizi? Akasema mimi Loni mama, chai tayari imeshaiva. Twende ukanywe chai. Sitaki chai bwana, kudadeki zako. Akasema mama hutaki chai umeshiba? Ah sawa kama umeshiba. Bidada kana toka zake pale mwanamama akasema wewe mpuzi kudadeki zako wewe. Hebu simama hapo. Yaani wewe nimekwambia chai mimi nimeshiba tunaona unaondoka. Hivi una akili gani wewe? Mimi si mama mkwe wako wewe. Unacho nibembeleze. Nikubembeleze kivipi? Wewe ni mtoto hadi nikubembeleze? Nimekuja kukuamsha kwa mama, chai tayari imeiva kule. Umeniambia umeshiba. Mimi nianze tena kubembeleza. Akasema hivi wewe mtoto mbona huna adabu wewe kudadeki zako? Ndio maana mimi napiga vita sana wewe uweze kuondoka kwenye hii nyumba. Kwa sababu gani? Unakaa tu hapo unajaza choo yani unakula vyakula vya mtoto wangu hata ulete mtoto hapa. Akasema mama, masuala ya mtoto ni masuala ya Mungu. Mungu akitaka mimi nitapata mtoto lakini sio ndio uninyanyase mimi eti kisa mimi sina mtoto. Sio vizuri unavyonifanyia, sio vizuri unavyofanyia kivipi kudadeki zako wewe. Mimi nakuchukia sana wewe mwanamke na sikupendi. Wakati mmoja kwa moja akasikia mshikaji anakuja hapa. Ah, hey, uweze amini kwamba mwanamama kama amejidondosha pale makusudi bwana. Mshikaji anafika hapa anashangaa mamake yuko chini. Akasema mama, mama shida nini wewe? Nini kilichomkuta mama? Akasema jamani amedondoka tu mwenyewe hapa, sijui ana shida gani mama huyu. Aisee uweze amini kwamba mwanamama anasema jamani njaa, njaa jamani mwanangu hapa nilipo nina njaa, huyu mwanamke hataki kunipa chakula. Bida akamwambia jamani muongo. Mshikaji akamkaripia bidada akamwambia hebu ondoka zako bwana, nenda kamwandalie mamangu chakula. Bidada ibidi aondoke zake bwana. Sasa huku mwanamama anasema jamani mwanangu njaa njaa jamani mwanangu hadi tumbo hapa alipo halina kitu yani mwanangu jamani nataka chakula. Aisee uweze amini kwamba mshikaji ilibidi amchukue mamake na ampeleke ndani na akaa anamlisha pale chakula bwana. Sasa hapo mwanamama ndiye anafurahi sasa mwanangu wewe afadhali maksa mama, lakini kwani unafanya hivi naye mama? Chakula kipo cha kutosha, kwani usiingie jikoni kula? Sasa si mke wako huyo ana roho mbaya huyo hataki kunipa mimi chakula. Amekuwa akininyanyasa na mimi nakwambia kabisa mke wako ananinyanyasa humu ndani usikiagi. Unaona sasa anachonifanyia nataka niue. Asema hapana bwana mama, wewe mwenyewe una mikono. Mle ndani kulikuwa na chakula cha kutosha. Ungeenda mwenyewe kuchukua bwana, usisubiri paka mke wangu aweze kukuletea. Sometimes mke wangu anakuwa na kazi nyingi. Inabidi uende zako mwenyewe jikoni ukachukue chakula mama. Utakuja ufe na njaa. Akamwambia jamani mwanangu, jamani unanifokea mwanangu, unanifokea. Sasa sikufokei mama, mimi nakwambia kitu cha ukweli. Utakuja ufe na njaa bure bwana. Akasema mwanangu, hebu nipe chakula, nipe chakula kwanza nile. Hapa nilipo nina njaa mimi. Jamani. Nipe cha kushushia nimekaa bwana. Mshikaji ibidi ampe maji pale. Asa shika maji. Akasema maji? Yaani wewe mpuzi ndio unanipa maji. Mimi nataka juisi bwana. Unanipeje maji? Maji yao mimi nimeyachoka kila siku maji tu. Hebu kaniletee juisi. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaenda kufanya kuleta juisi. Mwana waza, jamani juisi, juisi nataka. Alivyoondoka mshikaji, huwezi amini kwamba mwanamama akaanza na nyama pale. Akasema hivi ndio vitu vyako.
Yangu kudadeki ni kula kujigaragaza, mimi si umu wala cha nini. Huyu mtu atoke humu ndani kudadeki zako. Hey, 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 jamani hey. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada Loni. Huwezi amini kwamba bidada alikuwa amekosa amani kabisa baada ya kukaripiwa na mshikaji. Mshikaji alitambua lile na moja kwa moja alikuja kuongea na nani? Na mke wake, lakini huwezi amini kwamba mke wake alikuwa amekasirika kinoma noma, kutaka kuongea na mshikaji hata kidogo. Lakini baada ya muda ilibidi bidada aweze kukaa na mshikaji na kana anamwambia kuwa anajua fika kuwa mamake ampendi yeye, lakini bado anaendelea kukaa upande wa mamake. Sio vizuri anavyofanya bwana. Lakini mshikaji alimuomba msamaha, sasa mke wangu naomba upate kunisamee bwana. Unajua yule ni mamangu, ningesema ni bezi upande wako, mamangu asingenielewa. Akasema lakini mimi pia ni mke wako, kumbuka. Usinichukulie kama mfanyakazi tu. Aisee, mshikaji alimpiga busu pale. Aisee, unaambia mshikaji anampenda kinoma noma bidada bwana. Kwa kama amemzuia kwa nini kwa busu? Akasema sio vizuri unavyofanya bwana. Kamuongeza lingine. Na moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaendelea kupata juisi ya miwa kwa bidada bwana. Aisee, na moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaona hii ndio fursa aweze kumjunja nani? Aweze kumjunja bidada bwana. Mshikaji kama amemtafuna zake bidada. Basi tunaona ni kitime fulani hivi cha asubuhi, tunamuona mwanamama paka anakula zake biskuti. Anapenda kula huyu mama hadi sio poa bwana. Huku anaendelea kushushia na kinywaji mdogo mdogo bwana, anaendelea kuenjoy maisha. Wakati tunamuona bidada Loni hapa akaa amekuja zake hapa, kama amemsalimia pale mwanamama akasema mama samahani, naomba pate kuinuka niweze kufanya usafi hapo. Aisee, ni kwamba mwanamama kama amsikia anaendelea kupata zake vitu vyake bwana. Bila kaambia jamani mama inuka hapo. Akasema mtoto kudadeki zako ndakubandika kofi. Hey, ndakubandika kofi sasa hivi hapa. Akasema mama lakini mimi nimekosea wapi jamani? Nataka uinuka hapo ulipokaa ni pachafu, inabidi nipasafishe. Kosa langu ni nini sasa hapo jamani mama? Hivi kwa nini unapenda tuage tunagombana kila siku? Akasema hey, unanijibu wewe? Ngoja kwanza niweke na vitu vyangu hapa. Hivi unajua jinsi gani nina hasira na wewe mimi? Nina hasira na wewe hadi sio poa bwana. Maana siku ya jana ulikuwa unanipigia kelele. Usiku watu tunalala unapiga kelele, unapiga kelele. Ina maana wewe hujuagi kufanya kimya kimya. Paka upige makelele muda tu oh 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 oh. Sijapenda hata kidogo bwana. Sijui ulikuwa unafanya sijui unampa staili, unampa sijui unamkatikia viuno pale. Nilikuwa naona vyote. Sijui kaja tena ukampa staili gani, sijui unapiga kelele tu. Mpuuzi kabisa wewe. Yaani mtoto kudadeki zako hata hujuagi kutulia kimya. Muda wote tu ni kupiga kelele. Nyumba nzima tu ni wewe. Mpuuzi nini wewe kudadeki zako? Mimi sijapenda hata kidogo. Siku zingine mnapokuwa kwenye tendo la faragha na mume wako inabidi unakuwa kimya. Unatulia zako. Unakausha kwa sababu gani? Humu ndani mna mama mkwe wako. Sio unapiga piga tu makelele. Unanielewa wewe mtoto? Kwanza mimi sikupendi hata kidogo na umeniuzi, na ukiendelea hivi na tabia yako kudadeki zako wewe, mimi ndakuua. Ndakuua. Sasa uniue kwa kosa gani? Asa ndio mimi ndakuua. Maana mimi sikupendi na sitaki ukae humu ndani. Bida akasema mama, kwa ajili ya hicho mimi ndio uniue. Akasema mama sasa hiyo imezidi. Akasema imezidi nini? Nini unanijibu mimi? Unanijibu mimi kudadeki zako? Sasa mimi kosa langu ni nini? Yaani wewe mama uone hata aibu kuja kumchungulia mtoto wako anapokuwa kwenye tendo la faragha? Akasema nini? Yule si mtoto wangu, mimi nimemzaa, namjua kila kitu. Nini cha ajabu chenye sikijui kwa mtoto wangu? Wewe bwege nini wewe? Akasema mama tabia yako ni mbaya sana wewe. Sijapenda hata kidogo hiyo tabia yako ya kwanza kutuchungulia tunapokuwa kwenye tendo la faragha bwana. Kwanza inabidi uweze kwenda kwako. Hapa sio kwako bwana. Wakati mmoja kwa moja nilikuwa bidada anavyoongea vile, siwezi amini kwamba hali yake kama imebadilika pale pale, akawa anajisikia maumivu tumboni bwana. Mwanamama akasema hey, hey, umeona kushindana na mimi, unashindana na wazee kudadeki zako wewe. Ujui mimi kwetu kule nimeaga. Umeona cha moto sasa. Kufa wewe mpuuzi kudadeki zako wewe. Asiwezi amini kwa bidada kana naomba pale msaada aweze kusaidiwa na mwanamama, lakini mwanamama kana anaendelea kumkejeli bidada na kumwambia aweze kufa. Na baada ya muda aweze amini kwamba daktari aliweza kutimba hapa na kama amefanyaje, amempatia bidada dawa. Na daktari alimwambia kuwa bidada hapo alipo ana uvimbe tumboni, kwa hiyo inabidi aweze kufanyaje, aweze kufanyiwa operation. Bidada akasema ah, jamani nifanyie operation kivipi? Mimi niko sawa jamani daktari, ni tumbo tu lilikuwa linaniuma lile, mimi sina shida yoyote. Lakini mshika akamwambia hapana bwana, wewe una shida. Daktari amekuchunguza amegundua wewe una shida. Kwani lakini unasema una shida? Anasema hapana jamani mume wangu, mimi sina shida na sitaki kwenda kufanyiwa operation. Eti operation vitu vidogo kama hivi niende kafanyia operation? Sinatumia tu dawa mwisho wa siku napona. Mambo gani ya daktari, wewe nenda zako bwana, mimi niko sawa. Aisee, amini kwa bidada alikuwa anagoma kabisa kwenda wapi, kwenda hospitalini, na alikuwa anadai kuwa yeye yuko sawa, lakini daktari alimsihi kuwa inabidi afanye aweze kufanyiwa operation bwana. Huku upande wa pili uweze amini kwa mwanamama jiko amelimiliki bwana, ni kuenjoy hadi sio poa bwana. Mshikaji kama ametimba hapa. Akasema mwanangu, mambo gani unakuja kama mzimu hivi, umenishtua mimi bwana. Unajua mamako na pressure. Nusu nivunje kiuno changu hapa. Lakini mshikaji akasema mama, hivi wewe una roho gani wewe? Haiwezekani mke wako kule anaumwa. Hata kuja kumtembelea hamna mama. Hebu kuwa na tabia nzuri lakini. Akasema mpuzi nini kudadeki zake? Mimi ni mtuma umwe. Kwanza mimi nishakwambia yule simpendi, simpendi hata kidogo. Yaani mimi na yule ni maadui kudadeki zake. Sasa alikuwa ananitisha, sasa cha moto kimemkuta na angekufa tu. Mshikaji akasema mama, hivi kwa nini unakuwa hivyo wewe? Yule ni mke wangu kumbuka. Sasa ndio najua ni mke wako, lakini mimi simpendi. Akasema mama, inatosha. Inatosha mama bwana. Au mambo yako ya ajabu ajabu naomba hata kuachana nayo. Na ukiendelea kwenye nyumba yangu mama, mimi nitakufukuza uende kijijini bwana. Na baada hapo nilikuwa mshikaji akaondoka akasema hey!
Mtoto wangu mimi niliyemzaa mwenyewe, niliyemtunza tumboni miezi 9, mimi jamani anajibu hivi kisa mwanamke yule kalungu yeye maskini yule. Utaona sasa kuna deki zako, mimi sitoki humu ndani. Yaani mimi nitoke niende kijijini? Sitoki mimi. Asiwezi amini kwamba mwanamama ni njunje hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine hapa kilikuwa ni kitime fulani cha usiku. Tunamuona bidada leo hapa alikuwa amevalia zake nguo nyeupe na moja kwa moja alikuwa anamwangalia mshikaji hapa. Mshikaji alikuwa ameshika picha ya bidada na uwezi amini kwamba mshikaji alikuwa kwenye majonzi hadi sio poa bwana. Bidada anashangaa mambo gani, nini kilichomkuta mume wake? Mshikaji yuko analia anasema jamani kipenzi changu muondoko umeniacha. Ghafla mshikaji kana anamwamsha bidada, bidada alishtuka kinoma noma. Sasa jamani mume wangu, nini wewe shida nini? Sasa jamani mume wangu nimeota ndoto mbaya, nimeota ndoto mbaya. Sasa umeota ndoto gani? Sasa nimeota ndoto nimekufa. Umekufa? Ndapoteza maisha ndakuacha. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, hiyo ni ndoto tu. Akasema hapana mume wangu, sio ndoto tu. Hii ni ndoto mbaya niliyoiota na nimekuona wewe kabisa umeshika picha yangu na unalia jamani. Mimi siko tayari niweze kukuacha mume wangu, mimi nakupenda. Mshikaji ilibidi afanye jaweze kumtuliza bidada bwana, maana bidada alikuwa na wengi hadi sio poa bwana, maana ndoto yenye alikuwa ameota ilikuwa ni mbaya hadi sio poa bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amemkumbatia pale bidada na akawa anafanya na kana mtuliza ili bidada aweze kufanya aweze kukaa sawa bwana. Basi bwana, siku iliyofuata tunaona familia pekee imekusanyika na ilikuwa inapata msosi mdogo mdogo bwana, lakini mwanamama alikuwa anajeuri kinoma noma. Sasa jamani, hichi chakula gani hichi? Yaani chakula kimepikwa kibaya kibaya kuna deki zako. Yaani huyo mkaka hata kupika hajui, bora sangeniachia mimi nipike. Mimi najua kupika, nikikorofisha mtajilamba hadi sio poa bwana. Kwanza mimi chakula chenu sikitaki. Akasema ila nyama siiachi bwana. Sasa kama baba zake pale nyama na juisi na mdogo mdogo akawa anaondoka zake bwana. Sasa unaambiwa mwanamama ni njunje hadi sio poa bwana. Basi bwana, kadi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, uweze amini kwamba mwanamama huyu alikuwa anataka kumwashia moto nani? Huyu bidada Loni bwana. Yaani mama inatosha bwana. Kwani unakuwa unanifanyia hivyo? Kwa sababu mimi sikupendi. Hata mimi pia mama, mimi sikupendi. Sikupendi hata kidogo bwana. Sasa uweze amini kwamba ilikuwa imetokea songo mbingo hapa. Akasema unanijibu wewe kudadeki zako? Sasa ndio nakujibu mama. Sasa kwa sababu gani wewe uniheshimu hata kidogo bwana? Sasa alitaka mpe kofi bidada kadaka. Akasema mama, naomba usije ukarudia tena kunipiga kofi. Nitakuvunjia heshima yako sasa hivi, nitakugaragaza, nitakuvuruga. Hey, usinichukulie poa mimi. Akamsukuma kule. Akasema mtoto maskini wewe, sikupendi. Bidada alitaka mwashe kofi. Akasema hey, unataka kunipiga kofi? Mlinzi akamekuja akasema jamani, nini kinaendelea bwana? Mbona nasikia sikia makelele huko? Kuna shida gani? Akasema mpumbavu ni nitoka nawe hapa. Sasa ninaambia mlinzi alitolewa nduki naye hadi sio poa bwana. Sasa mwanamama akasema ah, leo simeitia mjanja. Hamna shida, mimi naondoka. Ila mwenzako anakuja. Ngoja nimpigie simu. Na uweza amini baada ya muda tunaona kuna bidada hapa anabisha geti. Fungueni geti kudadeki zenu. Wakati wako amekuja mwanamama akasema hebu fungua geti. Sasa fungua geti kudadeki, mama nifungulie geti. Akasema mlinzi hebu fungua geti kudadeki zako. Huoni mtu anagonga? Akasema hapana. Mimi huyo simjui na siwezi nikamfungulia bwana. Mimi siwezi nikamfungulia mtu mwenye simjui. Akasema unasemaje wewe mpuzi kudadeki zako, enda kutelezea kichapo. Akasema umesahau kuwa mimi ni mama wa bosi wako. Hebu toka, fungua mlango bwana. Mwanamama kama amefungua pale mlango, asiwezi amini kwa bidada alivyoingia tu akaanza kumtemezea mshikaji kichapo bwana. Mshikaji alikula kichapo hadi sio poa. Huyu bidada anaenda kwa jina la Jessica na huyu bidada ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa huyu mwanamama bwana. Na huyu mlinzi alichokifanya moja kwa moja ilibidi afanye jaweze kumpigia mshikaji simu bwana, maana anajua kinachoenda kutokea hapa ni hatari bwana, maana bidada alikuja na gazabu hadi sio poa bwana. Mshikaji akaona atoe taarifa kwa nani? Kwa bosi. Huku upande wa pili tunamuona mwanamama bwana kana anapiga story na mtoto wake anaenjoy, akasema mwanangu bora umekuja. Haiwezekani yani yule mtoto kuna deki zake ananitesaga kichapo humu ndani, ananitesa. Akasema mama, mimi nimekuja kumfundisha adabu. Mimi nakujua mwanangu. Wewe kwenye masuala ya kumfuni hatari. Asema yeye mama, maana hapa nina mizuka sijapiga mtu muda mrefu. Ngoja nimfundishe adabu huyo kichaa. Sasa mwanangu, hicho ndio maana nakupendaga. Ndio maana nakupendaga binti yangu. Sasa mimi mama ni hatari. Ngoja nikuonyeshe kuwa mimi ni balaa. Lazima nimtimue leo kwenye hii nyumba huyu fala. Akasema mwanangu huyo mbabe, toto langu hilo. Wakati huo tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa. Alikuwa ametoka zake bwana, na moja kwa moja ni kwamba kana wasiri asijue kuwa kuna songo mbingo linamsubiria huko ndani hadi sio poa bwana. Advertiser anafika tu hapa anakuta mabegi yake yako nje bwana. Bidada akashangaa. Ha, mabegi yake nani tena aliyotoa huku nje? Kuna deki zake atakuwa ni huyu mama bwana. Sasa huku ndani bidada anaendelea kupata nini? Anapata kinywaji nani? Na mwanamama bwana. Bidada kama ametimba kwa sanye. Nani aliyetoa mabegi yangu kule nje? Nauliza nani aliyetoa mabegi yangu kule nje? Aise bidada akasema ni mimi ndio nilitoa. Utanifanya nini kudadeki zako wewe? Mbabe, mpiga kung fu. Unampiga mamangu kung fu. Bidada ibidi amsogelee. Akasema wewe ndio uliyetoa mabegi yangu kule nje, si ndio? Na hapa kilichokuleta ni nini? Akasema hey, unanifokea mimi kudadeki zako wewe? Yaani mimi ndio kunifokea. Naombeni mkachukue mabegi yangu muende kunirudishia kule chumbani. Bidada akasimama akasema mama, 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 ananivuruga mama. Akamwambia mpuzi, naomba kachukue mabegi yangu yarudishe chumbani. Akasema mimi mpuzi, alimpa kofi. Hey, mwanamama akasema yeah, mwanangu huyo. Mtembezee kichapo. Akasema mama huyu anijui eti. Unanichukulia mimi poa poa eti. Akasema mpe dozi hiyo kudadeki zake, mpe dozi huyo. Asa bidada alikasirika akamwambia yaani unanipiga kibao mimi? Akamwambia ndio nakupiga, utanifanya nini? Utanifanya nini wewe mpuzi kalungu yeye wewe? Aise uweze amini kwamba bidada alimgonga kofi la kwanza, akamuongeza la pili. Aise uweze amini kwamba alimpiga washi moja ya kidevu ile ya kubomolea mlango bwana. Bidada alidondoka pale pale akawa amekata moto bwana. Mwanamume alitoka nduki, jamani, ui, njoo hapo mkudariki wewe mwanamume unakimbia nini? Akasema mimi sipo. Sasa mimi sipo bwana, naomba uniache. Bidada alikuwa amekasirika kinoma noma, yani kile kitendo cha kupigwa vibao, bidada alikuwa amekasirika kinoma noma bwana, kama ameondoka kwa ghadhabu. Mwanamume akasema jamani, mwanangu, mwanangu umeshakufa, umeshakufa mwanangu. Akasema mama Jafa bado. Bidada alikuja tena na chupa sasa aliwatoa nduki. Njoneni hapa kudadeki zenu. Nye jamani mama twende. Aisee uweze amini kwamba alitoka nduki hadi nje bwana. Bidada sasa kudadeki zenu niwaone mnarudi humu ndani. Aliwatoa nduki yani, jamani ui, jamani nakufa jamani msaada kichaa kichaa. Aisee unaambia mwanamume alitoka nduki kinoma noma. Akamwambia yani nyie humu ndani hakuna kuingia kudadeki zenu. Mbaki huko huko nje. Na baada hapo nilikuwa bidada akawa ameingia zake ndani bwana. Na alikuwa bado ana ghadhabu za kutosha. Kwa sababu gani? Hao watu walikuwa wamemnyanyasa sana, yani wanamchukulia boya boya kwa leo mama wawashe moto. Maana wamezidi sana. Yani kumtembezea kichapo kila siku, yani kumchukulia kalungu yeye, yani wanamnyanyasa hadi sio poa bwana. Bidada leo mashetani alipanda yani alikuwa amecharuka hadi sio poa yani. Hapo alipo haelewi chochote yani ni ghadhabu tu zimemjaa yani anatamani apasue mtu mkononi mwake kama ameshika chupa yani. Hey, mwanangu, kidevu kimepona mwanangu. Sasa hey, mama tuacha tu yani. Maana sio kwa ile washi mama, kidevu nahisi kimepinda yani. Hey, mama yule sio bure, yule anajua kumfu yule. Haiwezekani mama nimepigwa washi nikajikuta niko chini. Akamwambia pole mwanangu, yule sio binti mzuri kabisa, sio kumzoea kabisa yule. Sasa mama ni hapa nipo bwana. Ngoja nikakusanye tu mabegi yangu niendage nyumbani. Mama wewe baki tu na hii nyumba yako. Hii nyumba mimi nimeishindwa kabisa. Haiwezekani mtu anapiga kumfu vile. Yaani mama nimepigwa tu moja tu nikajikuta karibia nimuone Israeli yani. Washi moja tu. Ah, hapana mama, hii nyumba imenishinda mimi siwezi kabisa mama. Wewe baki tu na nyumba yako. Wewe mwanangu, kwa unataka kuondoka uniacha? Akasema mama wewe tu baki, mimi hapa hey, hapana bwana ese. Ni kwamba mlinzi akawa anashangaa, nini kilichowakuta? Mbona ana pressure sana? Asijua kuwa ametembezewa kichapo huko ndani hadi sio poa bwana. Basi bwana mwanamume anasema mambo gani? Ananifukuza mimi kwenye nyumba ya mwanangu. Yaani leo namsubiri mwanangu hapa hapa kuna deki zake huyu. Wakati moja kwa moja ni kwamba aoni kama imesikika gari hapa, mlinzi ibidi afanyeje? Aende kufungua nini? Aende kufungua geti bwana. Mwanamume anasema hey, mwanangu anakuja. Cha kufanya hapa inabidi unitengenezee machozi. Nipeperee ili machozi yaanze kutoka bwana. Sasa bidada ilibidi aanze kufanyaje? Aanze kumseti mwanamume pale na kuanza kumpeperea ili machozi yaanze kutoka bwana. Naambia mwanamume ni njunje kinoma noma, kana tengeneza machozi pale ya kutengeneza huko analia, ah jamani, nateseka mimi kwenye nyumba ya mwanangu jamani, ah nateseka mimi kwenye nyumba ya mwanangu. Peperea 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 vizuri bwana, mbona machozi hayatoki? Peperea peperea. Aisee, huku mwanamume kama amekodoa macho. Ah jamani jamani, mimi nateseka kwenye nyumba ya mwanangu. Msikia kama amefika jamani, nini mnachokifanya hiki? Maigizo gani mnaoleta hapa nyumbani? Sasa jamani, mke wako, mke wangu amefanya nini? Unafikiria hajaniambia kila kitu? Nimeambia kila kitu na mlinzi bwana. Hivi nyewe mna shida gani? Mwanamume anashangaa jamani. Nini jamani mwanangu? Sisi tumefukuzwa, mmefukuzwa kwa sababu ya upuuzi wenu. Na msikia akamwambia na mimi siwataki hapa nyumbani, naombeni mpate kuondoka. Sasa uweze amini kwa msikiaji akawa ameingia zake ndani. Akawa amekuja kutoa nguo za mamake na aweze kufanya naweza kumpelekea ili mamake aweze kuondoka kwenye nyumba bwana. Mshikaji kama amekuja na mabegi. Akasema hapa mabegi yenu, ondokeni, siwataki kuwaona kwenye nyumba. Sitaki kuwaona kabisa. Watu gani nyinyi kila siku mama umekuwa ukimsumbua mke wangu. Kila siku namsumbua mke wangu bwana. Siwezi amini kwa mwana mama akawa amekata moto pale pale bwana, amezimia. Sasa jamani kaka, mama amezimia. Amezimia mama bwana. Hebu ondoka hapo, namshika nini kudadeki wewe? Kaka jamani, mama na hali mbaya bwana. Sasa huku upande wa pili huwezi amini bidada analia. Analia hadi sio poa bwana. Kwa sababu gani? Anapitia manyanyaso sana kwenye hii nyumba. Kisa eti hana mtoto. Mshikaji ilibidi aje kumbembeleza bidada bwana. Sasa alikuwa anambembeleza lakini huwezi amini kwa bidada kutaka kabisa kuweza kufungua nini? Kufungua mlango. Kwa sababu gani? Amekuwa akinyanyaswa sana na mama yake mkwe bwana. Siwezi amini kwa mshikaji alibembeleza hadi akawa amechoka bwana. Ibidi afanye aweze kutulia zake, maana alikuwa hana namna atafanya nini bwana. Sasa na baada ya muda huwezi amini kwa mshikaji akamwita mamake akamwambia, mama hivi kwa nini unafanya hivi mama? Shida yako ni nini? Akasema huyu mwanamke mimi simpendi bwana, simpendi tu mwanamke wako bwana. Nataka aondoke. Lakini mshikaji akasema hapana mama, huyu mwanamke wangu hawezi kuondoka. Kumbuka huyu mwanamke wangu nimemoa kwa ndoa. Hata kama hapati mtoto mama, sio ndo mfanyie hivyo unavyomfanyia wewe. Sio vizuri mamangu bwana. Mimi kwa kweli sijapenda na si enjoy kabisa wewe kuwepo hapa. Wakati ilibidi ni enjoy uwepo wako mama, lakini cha ajabu nakuwa nakasirika. Nachukia kabisa mama. Mimi sijapenda hata kidogo bwana. Sina baada hapo uweze amini kwamba mshikaji akawa amenyanyuka zake na kama ameondoka baada ya kumwambia kwa mamake ajaribu kujirekebisha bwana, maana mambo anayofanya hayo sio mazuri hata kidogo. Hayaendani kabisa na yeye bwana. Noma sana mwanamama alikasirika kinoma noma bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada alikuja zake leo wapi? Hospitalini bwana, ili kuja kuangalia afya yake, na maana ndio hivyo aliambiwa kuwa na uvimbe nini na uvimbe tumboni bwana. Lakini uweze amini kwamba alipofika hapa daktari alimwambia inabidi tuweze kufanyia operation bwana, na tumekufanyia vipimo tumeweza kugundua huo uvimbe ndio unaosababisha wewe usipate nini, usipate mimba bwana. Na huo uvimbe ukiweza kutolewa moja kwa moja ni kwamba wewe hapo utafanyaje, utaweza kushika mimba bwana. Bidada akamwambia daktari, ina maana mimi nina uwezo tena kushika mimba? Akasema ndio utashika mimba endapo tutautoa huo uvimbe bwana. Huo uvimbe tumboni unaosababisha wewe usiweze kupata mimba bwana. Sasa kwa bidada alishangaa kinoma noma. Sasa daktari, kama ni hivyo basi mimi niko tayari kufanyiwa operation, maana nimehangaika kipindi chote jamani, sijapata mtoto. Nahitaji mtoto jamani, ili niweze kuwa na furaha mimi kwenye ndoa yangu. Ili niweze kupendwa na mama mkwe wangu. Aisee, uweze amini kwa bidada alikuwa analia baada ya kugundua kuwa ana uwezo wa kushika mimba, lakini tatizo lenye analo hilo la uvimbe tumboni ndio linalopelekea bidada asifanyeje, asiweze.
Kupata mimba bwana. Kwa leo hii daktari alimwambia kuwa anawezekana kushika mimba endapo huo uvimbe utafanya utaweza kutolewa humo tumboni mwake bwana. Sasa unaambia bidada alikuwa analia kinoma noma kwa sababu gani? Amekuwa akinyanyasika kipindi chote, amekuwa akiteseka, akiteswa na mama mkwe wake. Kisa nini? Kisa mtoto bwana. Lakini leo hii anaambiwa kuwa hilo swala la kushika hii mimba linawezekana bwana. Alilia hadi sio poa. Na uweza amini kwamba mshikaji alivyogundua kuwa mke wake ana uwezo wa kushika mimba, sasa ni kwamba mapenzi yaliongezeka. Maana mama tu anaangalia hapa watu wanavyopendana na kasirika. Unaambia sasa mshikaji anaenjoy kinoma noma baada ya kuambiwa kuwa bidada na uwezekano wa kufanya wa kuweza kushika mimba bwana. Sasa ilikuwa ni furaha kinoma noma kati ya hawa watu wawili bwana. Na uweza amini kwamba siku ya leo moja kwa moja mshikaji ilibidi afanye aweze kumleta bidada hospitalini huku, na kama bidada ameenda kufanyiwa nini, ameweza kufanyiwa operation bwana. Sasa na hapa nurse aliweza kutimba. Mshikaji akasema vipi, mkengo anaendeleje? Alisema kwa bidada alifurahi kinoma noma, akasema upasuaji umeenda vizuri bwana. Sasa ni kwa mshikaji alimkumbatia. Sasa ndio bwana, upasuaji umeenda vizuri na mkako yuko salama. Sasa kwa unaweza nikamuona? Akasema ndio unaweza kumuona bwana. Sasa ni kwa mshikaji alifurahi kinoma noma bwana. Naweza mimi moja kwa moja mshikaji alikuja kumuona nani? Kumuona mke wake bwana. Naambia mshikaji anampenda mke wake hadi sio poa. Moja kwa moja ni kwa mshikaji akaa anampetipeti pale bidada. Bidada akaa na enjoy, maana ndio hivyo ni kwamba operation ulikuwa umeenda vizuri bwana. Sasa na bidada kawa yuko salama. Na uweza amini kwamba mshikaji akaa anaendelea kumchukulia uangalifu bidada siku hadi siku bwana, ili bidada aendelee kukaa sawa. Yaani kawa ni furaha hadi sio poa bwana. Na uweza amini kwamba mwanamama pamoja na mtoto wake siku ya leo huyo alikuja kumuomba msamaha mshikaji bwana, na alimuomba msamaha kwa yale yote yenye ameweza kuyafanya. Kwa sababu gani? Ndio hivyo ni kwamba alikuwa anamnyanyasa bidada, wanamtembezea kichapo lakini mwisho wa siku ameweza kutambua wenyewe kwa ameweza kufanya nini, ameweza kufanya makosa bwana. Kwa alikuja kumuomba mshikaji msamaha, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji hawa ni ndugu zake bwana, ilibidi afanyeje, aweze kuwasamehe. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mwanamama tena alikuja kumuomba nani? Kumuomba bidada nani? Bidada hapa leo ni msamaha bwana, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa anamtembezea kichapo, alikuwa anamnyanyasa kinoma noma bwana. Sena bidada alifurahi kinoma noma baada ya kumuona mama mkwe wake ameweza kubadilika na amekuja kufanya na amekuja kumuomba msamaha bwana. Sasa ni kwamba mwanamama siku ya leo hii aliomba msamaha kutoka wapi? Kutoka moyoni kabisa, ili bidada aweze kufanyaje? Aweze kumsamehe bwana, maana ndio hivyo amelitambua kosa lake, alikuwa anamkosea sana huyu mkwe wake. Bidada akamwambia usijali mama, mimi sina shida na wewe, mimi nishakusamehe na mimi nakupenda sana mamangu bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akawa amemkumbatia pale mwanamama bwana. Na uweza amini kwamba fly ilirudi kwenye hii nyumba bwana, ni kwamba maisha yakaa ni mazuri hapa. Mwanamama saizi anampetipeti nani? Anampetipeti bidada hadi sio poa bwana. Na ni kwamba saizi imekuwa ni familia moja hivi yenye furaha, utazani sio wale wenye walikuwa wanatembezeana kichapo kila siku bwana. Na uweza amini baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, tunamuona mshikaji hapa kama amerudi zake kutoka kazini, lakini akawa anashangaa nyumba ni nyeupe kinoma noma. Akawa anaita watu hapa, lakini ndio hivyo kulikuwa hakuna watu bwana. Ibidi moja kwa moja mshikaji aje zake hapa mezani, akawa anafunua funua humu kuangalia kama mna msosi, lakini ndio hivyo ni kwamba mlikuwepo hamna msosi bwana. Akasema mbona msosi hamna? Ilibidi afunue kwenye hichi kipoti bwana, alishangaa kuona kitu humu. Sasa moja kwa moja mshikaji ilibidi aweze kufanyaje? Aweze kuchukua. Wakati tunamuona mwanamama ananyata yuko nyuma bwana. Ese noma sana. Mshikaji alishangaa baada ya kukiona kile kipimo. Aise kilikuwa ni kipimo cha nini? Cha mimba bwana. Sasa ni kwa bidada saizi ana mimba hapo alipo. Sasa ni kwa mwanamama kana furahi akasema, mwanangu hongera, unaenda kuwa baba muda si mrefu na mimi naenda kuwa bibi bwana, mwanangu. Aise ni kwa bidada hapo alipo ana mimba aise. Mwisho wa siku ni kwa bidada alifanikiwa kufanyaje? Alifanikiwa kupona na mshikaji akamfanya kazi yake na bidada akampata mimba siku ya leo hii bwana. Sasa ilikuwa ni furaha kinoma noma kwa mwanamama naye alikuwa analia sasa, jamani, enzi zangu mimi wananikumbusha enzi zangu kipindi hicho napendana na babako, tulikuwa tunapendana kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba bidada aliweza kufanikisha kupata mimba na moja kwa moja ni kwamba mshikaji pamoja na bidada maisha yao akawa ni mazuri kinoma noma, akawa ni watu wenye kupendana hadi sio poa bwana, na Mungu alikuja kuwajalia wakaja kupata watoto mchere bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.